Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka, sura ya 18 aya ya 9 hadi ya 14. Yesu aliwaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake: Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Neno la Bwana. Wapendwa familia ya Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumamosi, katika juma la tatu la Kwaresma, tunapoendelea na mfungo wetu. Neno la Mungu siku ya leo linatufundisha kwamba Mwenyezi Mungu anataka rehema wala si sadaka. Sadaka tunazotoa, zaka, kufunga kwetu, kama hakuendani na unyenyekevu wa mioyo yetu kutaka kubadilika, si kitu mbele ya Mungu. Sadaka zetu tunazotoa zituelekeze kwenye mabadiliko ya ndani, kutaka kumrudia Mungu, kuachana na yale yote ambayo ni kinyume na mpango wa Mungu na kubadilika kutoka ndani ya mioyo yetu, kuachana na dhambi na wala sio kuangalia ni yapi ya nje nje ambayo tumefanya. Mungu anataka rehema wala sio sadaka zetu ambazo ni za nje nje. Tumsifu Yesu Kristo.